Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kwa ajili ya neno letu la leo. Tuko tayari kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Wangapi tuko tayari? Tupige makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja leo tuna ujumbe mzuri sana, mjumbe mzuri sana unaosema wana wa Anaki ndiyo chanzo cha magonjwa na umasikini tulionao. Wana wa Anaki ndiyo chanzo cha magonjwa na umasikini tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wasikilizaji wetu popote mnapotusikiliza kule Kenya, kule Zambia, kule Marekani ambao mnafuatilia masomo yetu kule Uingereza na nchi nyingine za Ulaya, Kongo pia na mahali pengine ambapo mnafuatilia mahubiri yetu. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Usisahau kushare na kwa wengine ili waweze kupokea neno hili. Natamani watu wengi walisikia neno hili. Ni neno ambalo siri ambazo zimefichika, ni siri katika ulimwengu wa roho. Wana wa Anaki ndiyo chanzo cha magonjwa na umaskini tulio nao. Watu wengi tumekuwa tukipiga kelele sana kwamba usiku kuna wachawi wanakuja kunichezea, wanakuja kuniroga, wananikandamiza, wananinyonya damu. Ni kweli wapo wachawi, lakini nimekwisha kufahamu sasa kwamba si wote ni wachawi. Wengine ni wana wa Anaki, wengine ni wana wa Anaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ufafanuzi zaidi, nataka kila mmoja afahamu kwa nini Waisraeli leo tangu mwaka 2023 wamekuwa wanapigana vita Gaza na mpaka leo hawajaacha kupigana vita. Sasa mimi najiuliza, kwa nini Waisraeli wanaendelea kupigana vita Gaza na Wapalestina wa Gathi wa Gaza, na sisi watu wa Kristo hatuna mapambano yoyote ambayo tunapambana na ulimwengu wa roho? Sawa, utaniambia Waisraeli wanaishi kimwili, sisi tunaishi kiroho. Lakini Waefeso anasemaje mlango wa 6? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na juu ya majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Maandiko haya yameandikwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Waisraeli wanapigana na Gaza na Wafilisti. Sisi nasi tunatakiwa tupambane katika roho. Tuna vita katika roho, sio katika mwili. Wale wanapigana katika mwili, sisi tunatakiwa tupigane katika roho. Lakini vita vyetu sio sisi tunapigana, Yesu ndani yetu, sisi ndani ya Yesu. Yesu ndiye anapigana vita. Je, ni vita gani Yesu atapigana ambayo wewe huifahamu? Ni lazima Yesu apigane vita ile unayoifahamu. Napigana vita gani katika ulimwengu wa roho? Nina majeshi kiasi gani kwangu ya shetani ambayo yanajaribu kushindana nami, na nimwambie Yesu anisaidie kupigana vita. Hiyo ndio point. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri pamoja na Musa, na Musa kamaliza kazi yake akaachiwa Joshua. Sasa tunaona Mungu anamwagiza Yoshua katika Yoshua mlango ule wa 11, tunamuona Yoshua katika mlango ule wa 11, Mungu anampa maagizo. Musa amemaliza kazi, amebaki Yoshua. Sasa Mungu anamwagiza Yoshua, angalia katika Biblia zetu katika Yoshua mlango wa 11 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Ukianzia mstari ule wa 16 utaona ni vita. Hivyo Yoshua akatoa nchi hiyo yote, hiyo nchi ya vilima na nchi yote ya Negebu na nchi yote ya Gishoni na hiyo Shefela na hiyo Araba. Ukiendelea mbele hapo utaona Yoshua akapigana vita. Sasa twende mstari wa 21. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki watoke nchi ya vilima. Walikuwa Israeli hawa watu ya wakati ule ambaye iliitwa Kanaani, kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Wepi hao Waanaki? Hawakusalia Waanaki hata mmoja nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza. Isipokuwa wapi? Isipokuwa wapi? Na katika Gathi. Hapa Gathi ndipo alipozaliwa Goliati. Na katika Ashdodi walisalia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusikia amina za watu wenye nguvu. Lakini kama una Anaki, huwezi, kama wewe ni mwana wa Anaki, kuna vitu hivyo ndani yako, huwezi kumfurahia Yesu, huwezi kumshangilia Yesu. Watu hawa watu wa Anaki wa Kanaani, waliokuwa na Kanaani, wa Anaki, Mungu alimwambia Yoshua waangamize, waliangamiza wote, wakabaki Gaza, wakabaki Ashdodi mpaka leo. Ndio ambao Yoshua alipowapiga na kuwamaliza katika Israeli, aliwafukuzia wengine walienda Gaza, walikuwepo mpaka leo. Ndio ambao sasa Benjamin Netanyahu kimwili anawapiga kikamilifu, anawasambaratisha kikamilifu. Kila itwapo leo anawapiga, kila itwapo leo anawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri mahali hapa, msikilizaji wangu mzuri, pendwa wangu na rafiki yangu. Wana wa Anaki zamani walikuwa wanaonekana kabisa katika mwili, walikuwa wanadhihirika kabisa katika mwili, walikuwa wanaonekana kabisa katika mwili. Na utaona Biblia inasema kwamba Daudi alipokuwa alipokuwa Sauli ameshindwa vita na Israeli wote walishindwa vita, walishindwa na Goliati. Goliati alikuwa anawatukana Waisraeli taifa lote, alikuwa anawashambulia Waisraeli na kuwatukana na kusema, na ijulikane leo, mwambieni huyo Mungu wenu aje na tupigane, na kutukana matusi. Mungu wenu si kitu chochote, Mungu wa Israeli si kitu chochote. Sikiliza mpendwa, ni watu gani waliokuwa wanawasumbua Waisraeli? Ni hawa watu warefu Waanaki. Goliath alikuwa ni Mwanaki. Hawa ndio Waanaki, walikuwa wanasumbua Israeli, walikuwa wanawatesa Israeli. Ndipo akatokea mtumishi wa Mungu Daudi. Mungu alimtuma Daudi. Daudi alienda pasipokuwa na mkuki, pasipokuwa na upanga, alikuwa tu Daudi na kombelo na mawe matano mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawe matano wanasema ni huduma tano, lakini jiwe moja ni Yesu. Jiwe walilolikata washi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu ndiye aliyekuwa ameshikwa na Daudi. Daudi akachukua kombelo katika mfuko wa kichungaji, akaweka jiwe, Yesu huyo, akalivingilisha lile jiwe, pamoja na kwamba Goliath alikuwa amevaa mabamba ya kuzuia asirushiwe mshale wala panga kuingia, lakini kwa sababu Yesu anajua target, anajua kulenga shabaha, Daudi alipolivingilisha lile jiwe ambalo ni Yesu mwenyewe, lililenga moja kwa moja, lilitandika kwenye kipaji cha uso cha Goliati, na jiwe liliingia ndani, lilivunja mfupa, liliingia ndani ya uso wa Goliati. Alafu Daudi akakimbia akaenda akachomoa upanga wake Goliati, alafu alimkata Goliati, alafu alibeba kichwa cha Goliati alikipeleka Yerusalemu. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 54. Daudi alikichukua kichwa cha Goliati, hakukiacha Gaza, hakukiacha kwa Wafilisti, hakukiacha kule Gaza kwa Wapalestina hawa, alikichukua kile kichwa kikubwa namna hiyo, sijui alibebaje, Maana kilikuwa ni kichwa kikubwa sana, alikibeba mpaka Yerusalemu kabisa, halafu akakifukia pembeni kidogo pa mahali palipojengwa hekalu la Mfalme Sulemani panapoitwa Goligota. Daudi alikizika kichwa mahali pale. Daudi alikifukia kichwa pale panapoitwa Goligota. Bwana Yesu asifiwe. Pale Kalvari, pale Goligota ndipo Daudi alikifukia kichwa cha mwanaki huyo, cha huyu aliyetoka Kanaani, waliofukuzwa wakabaki Gaza. Daudi alikifukia kichwa kile kikabaki na fuvu likabaki mahali pale panapoitwa Goligota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najiuliza, naye Yesu sasa nashangaa, Yesu anakuja kuleta ukombozi duniani, mfano wa Daudi alipokwenda kuwakomboa Waisraeli wanaoteswa na Waanaki hawa. Unaona, Daudi alichukua kichwa akakifukia pale Goligota. Yesu na yeye anapoikomboa dunia anakuja juu pale pale alipofukiwa kichwa cha Goliati. Yesu naye ndipo walipoweka mti wake, mti wa laana waliweka juu ya lile fuvu la kichwa, wakaweka pale, wakamtundika Yesu, mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Alichukua dhambi ya ulimwengu, alitukomboa kutoka katika mikono ya Waanaki. Bwana asifiwe. Alitukomboa katika mikono ya Waanaki. Waanaki sio kitu kidogo. Waanaki na wana Waanaki sio mchezo. Waanaki na wana Waanaki ni nguvu kubwa. Kama hujaielewa itakutesa, itatutesa maisha. Lakini leo Roho Mtakatifu ametupa mbinu, anataka leo tuwapige katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Labda kabla ya kwenda mbali sana, nataka tutafute historia ya Waanaki na wana wa Anaki. Waanaki, ndugu zangu, walikuwepo wazi wazi miaka ya kizazi cha kwanza. Pale mwanzoni Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Waanaki walikuwepo. Kivipi? Hebu angalia, alikuwepo Adamu na Eva, walizaa mtoto, watoto wawili, Habili na Kaini. Lakini Kaini alimuinukia ndugu yake Habili akamuua, akamfukia kwenye mchanga. Sauti ya Mungu ikamwijia Kaini ikamwambia, sauti ya ndugu yako inanililia mchangani, kwa nini umemuua ndugu yako? Mungu alimfukuza Kaini kutoka katika bustani ile ya Edeni, alimpeleka mbali, Nodi, mbali mbali ya bustani. Adamu na Eva walipofiwa na Habili hawakuzaa miaka 100 karibu na 30 hawakuzaa, kama sijakosea vile. Ukiangalia Mwanzo mlango ule wa 4 utaweza kujihakikishia hapo kwamba Adamu na Eva hawakuzaa watoto mpaka karibu miaka hiyo 130 hawakupata mtoto, Adamu na Eva. Sasa Biblia inasema katika Mwanzo, Biblia inasema kwamba katika Mwanzo 4 mstari wa 16, Mwanzo 4 mstari wa 16, angalia neno la Mungu linasema hivi. Labda tuangalie Mwanzo 4 mstari wa 25. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sasa ukiangalia pale chini, Adamu na Eva hawakuzaa mtoto tangu alipokufa Habili, miaka 100 karibu na 30 hawakuzaa mtoto. Lakini angalia Biblia katika Mwanzo mlango ule wa 4 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, Adamu na Eva hawajazaa mtoto tena. Lakini sasa Biblia inasema mstari wa 16, Mwanzo 4, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe. Tuseme wote, Kaini akamjua mkewe. Tuseme kwa nguvu, Kaini akamjua mkewe. Sasa ndugu zangu, naye akapata mimba akamzaa Henoko. Henoko akajenga mji akauita Henoko.
Angalia kizazi cha Kaini hapo. Sasa swali linakuja, Kaini alioa mwanamke gani wakati Adamu na Eva hawakuzaa tena miaka 130 mbele? Kaini alioa Anaki. Alioa Anaki. Anaki ndio tunapata neno Kaanani, waliotokana na Kaini. Kaini alioa Anaki. Anaki ni kitu gani? Anaki ni kitu gani? Hebu tuangalie Yuda 1. Yuda angalia 1. Anaki ni kitu gani? Ukiona Mungu anarudia somo fulani, ujue kwamba tatizo bado halijatoka katika maisha ya mtu. Angalia viumbe alivyokuwa analala navyo, alivyovioa Kaini mtoto wa Adamu na Eva, maana wazazi wake hawajazaa. Angalia Yuda 1 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie mpendwa? Kuna watu wananikandamiza usiku nikilala. Kuna watu wanakuja nyumbani nikilala. Leo utawajua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tuwaone hawa aliolala nao Kaini. Yuda 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Kuna malaika ambao hawakulinda enzi yao, ufalme wao mbinguni. Hawakukaa na Mungu mbinguni, walimwasi Mungu, Mungu aliwafukuza mbinguni. Ndio hawa na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mungu manake kama vile Sodoma na Gomora. Ana maana kubwa Mungu kutufananisha kwamba kama Sodoma na Gomora. Kiswahili kizuri hapa, kumbe waliosababisha vitendo vibaya Sodoma na Gomora ni hawa wa malaika, hawa waovu hawa, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Wepi? Kwa jinsi moja na hawa malaika wasioilinda enzi yao mbinguni. Hawa ndio malaika ambao Kaini aliwaoa. Malaika anaweza kubadilika akauvaa mwili wa mwanamke. Malaika hao anaweza kujibadilisha akavaa mwili wa mke. Angalia, Kaini akaingia kwao akalala na malaika wasioilinda enzi yao, akalala nao na akazaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili na kuadhibiwa katika moto wa milele. Angalia mstari wa 8. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 8. Angalia mstari wa 8 wapendwa. Anasema kadhalika na hawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kadhalika na hawa, yani hawa wanaosikiliza mahubiri leo, wanaofuatilia Isaya Kapagi TV, kadhalika na hawa akina nani? Mimi na wewe. Katika kuota kwao hutia mwili uchafu. Wanautiaje mwili uchafu? Wanatiwa mwili wao uchafu na wale malaika aliyokuwa amelala nao Kaini akazaa nao. Na sisi tunautia mwili uchafu mwili wetu kwa kulala nao wakati huu tulio nao vitandani mwetu. Ndoto za kuota, unalala na mwanamke kitandani, unalala na mwanaume kitandani. Huyo sio mwanaume wala huyo si mwanamke, huyo ndio wana wa Anaki. Huyo ndio Mungu anasema hawa nao kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, ukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Hebu sikiliza, ukishalala na hao malaika waliotoka mbinguni, lakini walitoka mbinguni kwa uasi, walimwasi Mungu. Ukishalala nao hawa viumbe, kinyume chake, badala ya kumpenda Yesu, sema amina, sema amina, mshangilie Yesu wa kanisa la Mungu. Ndio, ukishaota ndoto usiku ya kulala na mtu usiyemjua, au anakukandamiza, unashindwa kutoa sauti, anakukandamizia hapo, unajaribu kukemea, haiwezekani.
Unapojaribu kusema katika jina la Yesu, wapi? Limeng'ang'ana tu hapo, limekukalia au linazini na wewe. Katika kuota kwako unautia mwili unajisi, unautia mwili uchafu, ghafla unajikuta upendi tena Biblia, upendi tena kuja kanisani, upendi tena kuomba, upendi tena kufuatilia mahubiri, ila unapenda vitu vichafu, unapenda dhambi, pombe na sigara, unapenda zinaa na uasherati, unapenda masengenyo na masimango, unapenda hasira, hurekebishiki, hubadiliki, hamna badiliko ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoto zipi? Umelala na viumbe Kaini alilala navyo vikazaa. Hebu nikupeleke mbali zaidi, twende tumwangalie Yesu. Yesu Kristo alizaliwa pasipo mbegu ya mwanaume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bikira Maria akachukua mimba, akamzaa mtoto kwa uwezo. Malaika akamwambia baba yake Yesu, manake ambaye alikuwa amemchumbia Maria, akamwambia Yusufu, mimba alionayo mke wako Maria ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atazaa mwana ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, naye utamwita Yesu. Sasa hebu pambanua, pata upambanuzi hapo. Kama Yesu alizaliwa pasipo mbegu ya mwanamume, vivyo hivyo wapendo, hawa malaika waovu waliomwasi Mungu wanaweza kuzaa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna watoto mitaani ambao wamezaliwa na wanawake kutokana na kukutana na wanaume baharini. Walienda kuogelea bichi, wakakutana na wanaume, wakalala nao huko. Kumbe ni viumbe vya kiroho vilivyovaa miili ya kibinadamu. Kumbe ni wana wa Anaki. Walipolala nao bichi, wamezaa watoto. Hawa watoto wameota meno kabla ya wakati wao. Hawa watoto wanaongea maneno mengi kuliko watoto wa kawaida. Hawa watoto mkilala usiku, anaweza kukuambia mama, amka. Ni kwa nini mwanangu? Mtoto mdogo tu anakuambia ninaona mtu, ninaona mtu, ninaona mtu, ninaona mtu anaingia hapa ndani. Unajiuliza, mimi mama yake sioni. Unajiuliza, mimi mama yake sina macho kuona. Mtoto amepata wapi? Mwana wa Anaki huyo, mwana wa Anaki huyo. Leo tunawabanjua kwa jina la Yesu. Leo tunawabanjua kwa jina la Yesu. Wako kwenye mwili wako, wako wamekaa kwenye mwili. Ngoja nikwambie, wana wa Anaki hawatoki kwa kufunga na kuomba, hawatoki ng'o. Hawatoki kwa maombi na kulia, hawatoki ng'o. Hawatoki kwa maombi ya kuamka usiku saa 8 na kuomba, hawatoki ng'o. Ni mpaka useme mlima huu ung'oke, ndipo wanang'oka. Watajificha hapo ndani ya mwili wako. Unakuja kanisani, lakini kuna watu nalala nao usiku. Unakuja ibada, na hata leo kuna watu melala nao usiku, huelewi ni akina nani. Umezeka ni bibi kizee, umezeka ni babu, lakini kuna watu wanalala na wewe kitandani kwako usiku, na ukiamka unakuta umechafuka, unajiuliza, kwani mimi nina matatizo gani? Ni nani anayekuja? Hao ni malaika waovu waliomwasi Mungu zamani mbinguni, walitupa duniani, walizaa na Kaini, wakaja wakati wa Nuhu, wakaja wakaleta dhambi kwa wakati wa Nuhu. Ukiangalia Mwanzo mlango wa 6 unakuta Adamu sasa amezaa watoto, mlango ule wa 4, mlango wa 5 tunaona sasa mlango ule wa 6 watoto wa Adamu wamekuwa ni wengi, dunia imejaa wanawake wazuri. Wale Waanaki tena walitokea Mwanzo mlango wa 6, walikuja tena kuzaa na wanawake wa kawaida, wanadamu. Biblia inasema mstari wa kwanza, Mwanzo 6:1 mpaka mstari wa 4, Biblia inasema wale wana wa Mungu walipowaona wana wa wanadamu walio wazuri, wakajitwalia wanawake wowote waliowataka.
Na mpaka leo wanajitwalia wanawake wowote wanaowataka, wanajitwalia vijana na wazee na wanandoa wanaowataka. Unajikuta umelala kitandani na mke wako, unaota ndoto unalala na mke wako. Maana yake nini? Umelala na mke wako vizuri, unaota ndoto unalala na mke wako katika ndoto. Hao ndio viumbe vya kiroho, hao ndio wana wa Anaki tunawabanjua leo kwa jina la Yesu. Tunawapiga leo kwa jina la Yesu. Unasikiliza ibada hii, huwezi kufurahia, huwezi kufurahia. Utainama hivi kwa sababu unajua viumbe vinajua huyu anatuanika udhaifu wetu. Huwezi elewa, huwezi elewa kwa sababu gani? Hali ni nzito, ibada inaendelea, vinakupiga usingizi. Lala usingizi kwanza. Watu wanasema yule mtoto ni mchawi, yule mama ni mchawi, wenzake wakisifu na kuabudu, yeye analala. Ibada ikiendelea yeye analala. Hapana, halali. Viumbe vya kiroho wanaki wako ndani ya mwili wake, wanampiga double dose, wanampa usingizi. Ibada inaendelea, wanakwambia lala usingizi, lala usingizi. Ndio nasikia mtu anakwambia yule dada yule mchawi yule, yule dada ni mchawi yule, yule mama ni mchawi. Sio mchawi, ila ana anaki ndani ya mwili yake, ndani ya maisha yake. Wanavunja ndoa, wanaharibu ndoa. Ukiwa na anaki mpendwa ndani ya mwili wako, ukiwa na wana wa Anaki katika maisha yako, ndoa itavunjika tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mchumba atakwambia na kuoa. Ikiwa kuna anaki ndani yako, mchumba ataondoka. Wengine wameolewa kabisa, wana waume kabisa, lakini unashangaa hata uzee haujafika mume wako amekufa. Kumbe huyu mwanamke ana anaki ndani yake. Yule anaki sasa, kwa sababu tumesoma Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema walipozaa watoto, yani mwanadamu na hivi viumbe vya kiroho wa Anaki, huyo mtoto aliyetokea alikuwa ni mtoto hodari, mpiganaji wa vita, mtu anayejua siri na mambo mengi. Maana yake nini? Unakuta umeolewa, unaishi na mwanamume, bado ni miaka 30 tu, mwanaume amekufa, mwanaume amekuacha. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hao viumbe ni wapiganaji, wanapigana kuvunja ndoa. Ndugu zangu, wengine ni madereva wanaendesha mabasi, wengine ni madereva wanaendesha malori, wengine ni watu ambao wanaendesha meli, lakini ni wana wa Anaki. Tunao duniani leo, wametapakaa kona zote na wanafanya kazi ya kuvuruga mwanadamu na wanatuvuruga kweli kweli. Sikiliza mahubiri ya leo, utapata msaada. Sikiliza mahubiri ya leo, Mungu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kama Waisraeli ambao hawajamwamini Yesu leo wanapigana na Hamasi leo 2025, tangu 2023 wanawapiga hawa Waanaki, wanawapiga na ni jeuri wale jamaa. Misri wamewakataa, nchi za Kiarabu wamewakataa, hawawataki kwa sababu ni viumbe, ni viumbe ambavyo vina namna ya kishetani, ni mapepo, sio pepo, ni majini, ni malaika waovu ambao wako duniani, ni wabishi, ni wakaidi. Leo tutawapiga kwa roho, leo tutawapiga kwa upanga wa roho, tutawapiga kwa upanga wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie mpendwa? Wale Waanaki sasa, nimekwambia zamani walikuwa wanaonekana kabisa ni majitu marefu. Yalipozaliwa kwa wanadamu yalikuwa majitu marefu kama akina Ogu, kama akina tumesoma akina Goliati na wengine wengi Warefai. Majitu marefu yalizaliwa kutokana na mwanamke kidogo na hayo malaika waovu kidogo, yalikuwa marefu. Daudi alikuja kuyakata mengine, kama unakumbuka, miaka mingi iliyotangulia kabla ya Yesu. Sasa nyakati zile, wapendwa, yalikuwa yanaonekana waziwazi kwa macho. Mungu akamwambia Yoshua, yaangamize yote kabisa. Lakini polepole baadaye yakabadilika, badala ya kuwa marefu yakawa kama wanadamu tulivyo.
Ni roho, ni roho, lakini iko kama sisi tulivyo. Kwa hiyo hao ndio wako Gaza. Sasa kule Gaza wapendwa, wamezaliana Gaza, wametoka Gaza, wameenda duniani kote, wametawanyika duniani kote, mpaka Tanzania tunao, mpaka Malawi wapo, Afrika Kusini wapo, kwa sababu hawaonekani kwa sura ya urefu, wamevaa kama tulivyo, wako na ufupi kama tulivyo. Kwa hiyo wamekaa na sisi, tunaishi nao, tunakula nao, na wengine kulala nao kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena, hivyo ninavyosikiliza mahubiri haya, kuna hao malaika waovu wamevaa mwili wa kibinadamu, wana sura za kibinadamu, lakini ni malaika waovu. Israeli anawapiga Gaza. Israeli ni miaka 23, 24, miaka mitatu sasa anawapiga na bado hawajaisha. Dunia inapiga kelele na kusema Israeli hana huruma, Israeli hana huruma. Israeli anempiga Gaza, hawa Wafilisti sio Israeli, ni Mungu aliyemwambia Yoshua waangamize Amaleki, waangamize hawa Wakanani, ndiye anayeangamiza. Ndio maana Benjamin Netanyahu hana mtu wa kumwambia acha kupigana vita. Kwa nini? Anapigana na viumbe vya kiroho. Kwa kadiri anavyowapiga bado anazidi kusurvive. Kwa kadiri anavyozidi kuwapiga bado wanaendelea, lakini mwaka huu kitaeleweka. Kama Yoshua anapigana nao, kama Benjamin anapigana nao kimwili, wewe je? Wewe je, mpendwa, kwa nini usipigane nao kiroho? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, na sisi tutapigana nao leo kwa jina la Yesu. Sema, nitapigana nao kwa jina la Yesu. Yesu akasema Mathayo 10 mstari 34, sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga, nimekuja kuleta vita. Kuna vita hapa duniani. Uzuri wake Yesu mwenyewe ndiye anayepigana vita ndani yetu, anayepigana vita. Lakini atapigana vita ya namna gani wakati wewe huifahamu una vita gani? Yesu atapigana vita ipi? Ndio maana akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mkauambia mlima huu ng'oka, itakuwa. Manake nini? Lazima ujue mwilini mwangu nina wana wa Anaki, wamenimiliki, wananivunjia heshima, wanalala na mimi usiku bila kutaka, wananichafua mimi bila kutaka, wanachafua hekalu la Mungu, wanachafua maisha yangu. Oh, ukishajua siri hii, ukishafahamu siri hii, Biblia inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Wengi maisha yetu yamechinjwa, wengi maisha yetu yameharibiwa, wengi maisha yetu yamebomoka, wengi maisha yetu sio nuru, wengi maisha yetu hayana baraka. Ni nani anayetusababisha tusiwe na baraka, tusiwe na maisha mazuri? Wana wa Anaki leo tunawapiga kwa jina la Yesu. Leo tunawapiga kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wana wa Anaki ni malaika waliomwasi Mungu. Na wapendwa, kila anayemchukia Israeli leo, kila taifa linalomchukia Israeli leo na kusema Israeli ifutwe katika dunia, huyo ni Waanaki. Ile roho kule imeingia ndani ya hao, nao inasema hatumtaki Israeli, tunatamani Israeli yafutwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hivi ninavyofundisha, Anaki tunao duniani mabilioni, sio mamilioni, mabilioni tunao duniani wa Anaki, wana wa Anaki. Maanake ni yale marefu, wana wao ambao wanafanana na sisi, kimo chetu tunao leo duniani. Ndio matajiri namba moja duniani, ndio wenye fedha duniani, ndio watengenezaji wa mitandao na iona yote ya kijamii duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Anaki ndio wanaotengeneza mikanda yote unayoifahamu wewe, mikanda yote ya maigizo ya kuwapoozesha watu akili zao wasimwazie Mungu, ila wawaze tamthilia. Watengenezaji wa tamthilia wengi ni wana wa Waanaki. Niseme nini? Wakopeshaji wengi duniani ni wana wa Anaki. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wengi wa dunia ni wana wa Anaki. Mawaziri na mawaziri wakuu, wabunge wengi ni wa Anaki, wana wa Anaki wanatenda kazi duniani, ndio wameshika fedha yote iko chini ya mikono yao. Narudia tena, wameshika fedha iko chini ya mikono yao, wameshika fedha iko chini ya mikono yao. Ndio waanzilishi wa magonjwa unayofahamu yote duniani, magonjwa yote, makansa. Unasikia kuna makansa katika miili yetu, kansa ya ziwa, kansa ya kizazi, kansa ya ubongo, kansa ya kitu gani, kansa ya damu. Wanaosababisha kansa katika mwili wa mwanadamu wana wa Anaki, na wanao uwezo hao wana wa Anaki kutafuta dawa ya kuponya matatizo hayo, na bila kujua tunatumia vifaa vyao vingi vingi. Simu hizi tunatumia, wana wa Anaki. Ukiwaambia kuna Yesu, ukiwaambia kuna Roho Mtakatifu, ukiwaambia kuna Mungu, wanasema hakuna Mungu, wanasema hakuna Mungu wala Yesu sio Mungu, na wanakwambia Israeli sio taifa la Mungu. Na ukiingia katika nchi yetu usitamke kwamba Israeli taifa la Mungu. Hebu sikia ndivyo anavyozungumza. Hao ni wana wa Anaki. Tunao pande zote, tunafanya kazi nao serikalini, tunafanya kazi nao kwenye mashirika mbalimbali, tunaishi nao masokoni, tunalala nao, tunakula nao bila kujua, kwa sababu huna macho ya kiroho, unafikiri unaishi na mwanadamu. Oh, na wengine tumeolewa nao, na wengine tumeoa nao. Wamekuoa ni mke wake, kumbe ni Anaki. Ndio, kumbe ni Anaki, lakini huelewi kwamba unaishi na Anaki. Leo tutaomba. Baada ya maombi ya leo, kwa sababu utakuwa umefunguliwa macho yako, nataka nikwambie mambo yatabadilika. Anaki atakuheshimu kwa jina la Yesu. Anaki atapigwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wauaji, yani mwanadamu ana roho ya kuua, yani anakuja kwako anakuchinja, anakuua, huyo ni mwanaki, mwana wa Anaki, mwana wa Anaki. Ukisikia huyu mchawi Konkodi ni mchawi kweli kweli, kweli wachawi wapo, lakini huyo ni mwana wa Anaki. Ana viumbe vingine ndani yake vinavyombadilisha mwili wake aweze kupaa usiku, aweze kupita kwenye mlango ambao hujafunguliwa. Hao ni wana wa Anaki. Kwa jina la Yesu Kristo leo tutawang'oa katika miili yetu katika jina la Yesu. Leo tutawapiga, wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Ndio sasa wewe umelala, na hii kesi iko maeneo mengi sana. Kesi iko maeneo mengi sana, sio watumishi, sio watu waliookoka. Unasikia mtu anakuambia, mchungaji, nimetaka maombi. Ndio mimi usiku kuna mtu anakuja nalala naye, nimeomba, nimefunga, nimetoa sadaka, lakini huyu jamaa bado anakuja kuendelea kulala na mimi. Huyo ni mwana wa Anaki. Hatoki kwa mifungo, hatoki kwa maombi. Kuna njia za kumtoa. Leo tutaanza kumtoa, wiki ijayo tutaendelea kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Anaki, wapendwa wangu, wanasambaza zinaa ulimwenguni kote. Anaki wanasambaza kujichua. Ukiona kijana anajichua, ujue tayari huyo ana anaki ndani ya mwili wake.
Hata ungeomba, hata ungefunga, Anaki hatoki. Anakwambia endelea kujichua tu. Ukiona unajimalizia tamaa mwenyewe, una Anaki. Huwezi mwanadamu kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida mwenyewe. Ndani yako kuna roho. Hiyo roho nimekwambia ni malaika aliyeasi. Anakwambia fanya hivi, nenda bafuni, chukua sabuni, jimalizie tamaa mwenyewe. Ndio namna hii. Dada mmoja aliniambia maneno kama haya, akasema hivi, mimi nina rafiki yangu yuko Zanzibar. Huyu dada amefiwa, ana mtoto mmoja wawili nafikiri. Unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Anasema ni mtu alimpigia simu kutoka Zanzibar. Anasema akamwambia wewe umefiwa? Akasema ndio. Akamwambia mimi nitakuwa rafiki yako. Akamwambia sawa. Kwa njia ya simu akawa anaendelea mapenzi, anaendelea kwa simu mpaka anaanza kuzini naye kwa simu. Fanya hivi sasa kwa simu, fanya hivi sasa kwa simu, zinaa kupitia simu, kwa maongezi tu. Jifanye kama uko na mume wako. Sasa huyu mtu unaongea naye kwenye simu, na tunao mabinti hata hapa kanisani, tunao mabinti manyumbani kwetu ambao wanaongea na wanaume ambao hawafahamu, na wanawapa na fedha zinaingia ndani ya simu zao na wanazitumia. Naongea mambo nayoyafahamu. Binti ananiambia ninatumiwa fedha na kijana simfahamu wala sijawahi kumuona, lakini anaongea na mimi lugha za kimapenzi, anaonyesha kunipenda, na mimi namwambia ninampenda, ananiambia wewe ni wangu. Sasa hivi na miaka 2 na yeye, nikimwomba pesa yote ananipa. Ngoja nikwambie, huyo ni mwana wa Anaki, anajaribu kukuvuta ili akupeleke jehanamu ya moto. Nataka nikwambie usienjoy na maisha na mtu huyo, na usiku unaota ndoto, wako vijana wanakufuatafuata, lakini ikiwa ni mchana, unapenda nikwambie mpendwa, mtu aliye na Anaki ndani ya mwili wake, binti, utaona mchana akipita barabarani, wanaume wengi wanampapatikia, tunaomba namba zako za simu. Binti huyu anapendeza sana uso, binti huyu ni mzuri sana. Kwa nini? Wale Waanaki wamekaa ndani ya mwili, wanavutia na wengine wakupende, ili mshirikiane kwa njia ya maongezi, na wewe waje wakae ndani ya mwili wako, watoke wasitoke, watoke wasitoke. Unaona, ukiona mtu ametulia alafu haitiki, ujua na mwana wa Anaki wako ndani. Leo nawabanjua kwa jina la Yesu. Leo nawapiga kwa jiwe lisagalo tikitiki kwa jina la Yesu. Leo liko jiwe waliolikataa washi linaenda kushuka hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wana wa Anaki wanaweza kukaa kwa mama, alafu na kwa mtoto wa kwanza akizaliwa, wana wa Anaki wanakaa, na yule wa pili na yeye wanakaa. Unashangaa mtoto anakwambia, mama, naota ndoto, kuna mwanaume anakuja kulala na mimi usiku. Na wewe mama, tabia hizo nazo. Kuna mwanamume, japo huna mume, lakini kuna mwanaume unalala naye, na wengine wana enjoy. Hao ni wana wa Anaki, wamekalia maisha yako. Tutawabanjua leo katika jina la Yesu. Tutawapiga leo katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, wakisha kukupata, wakishaingia ndani ya mwili hao wana wa Anaki, basi wanaleta kisukari, wanaleta presha, wanaleta kansa, wanaleta madeni, wanaiondoa baraka ya Mungu. Maana ukiwa na pesa utamtumikia Mungu. Wanaondoa pesa katika maisha yako, wanaleta umaskini katika maisha yetu, ili tusiwe na pesa tukamtumikia Mungu. Hao ni wana wa Anaki, wanaleta magonjwa ambayo hayana chanzo. Sukari imeanzia wapi? Presha imeanzia wapi? Ni wana wa Anaki. Umaskini umetoka wapi? Madeni yametoka wapi? Anayesababisha mtu adaiwe awe na madeni ni wana wa Anaki. Tuna vijana wetu maeneo mbalimbali wameajiriwa huko na kule, watu wanawaseduce, wanawaambia njoo kwenye benki fulani ukope. Hey, sasa hivi kuna ongezeko kubwa, njoo tutakata pasenti kidogo tu, tutakupa hela. Wanakutangazia pesa kubwa ukope. Vijana wetu wameingia kwenye mikopo, anakopesha mkopo mamilioni ya fedha, anaendelea kufanya kazi miaka kadhaa, anakatwa, hafanyi maendeleo yote, anabaki kunywa pombe. Nani anamsababishia anywe pombe? Wana wa Anaki ndio walioshika pesa hizi. Unapenda nikwambie mpendwa, Wana wa Anaki wakikaa ndani ya mwili wa mwanadamu wanaingiza kitu kinaitwa ulevi. Utapenda kulewa sana, na ukishalewa hela zinaisha, utapenda ukope madeni sana. Wanakwambia kopa, utalipa kesho. Utakopa, pesa ya kulipa haipo, mshahara wenyewe unakatwa kila mwezi, mshahara unaobaki umenonesha. Wanakuja wanakwambia wewe bado unazo fedha, endelea kufanya kazi. Ukishaisha ule mkopo, wanakwambia kakope nyingine. Ukiona mtu ni mkopaji mkopaji, ujue ndani yake kuna waanaki wako ndani yake. Tuwatoe tusiwatoe leo? Tuwapige tusiwapige leo? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Unapotoa mwiba kwenye kisigino, yule mkamuaji, yule anayetoa na sindano anatakiwa awe jasiri, asiangalie usoni, asisikilize kelele. Endelea kulia, lakini lazima Anaki watoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayeleta umasikini na madeni ni wana wa Anaki. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumiliki, wanalala na sisi, na wakati mwingine unaweza kujiuliza, mbona mimi mtumishi tangu nimeokoka sijawahi kuvunja amri 10 za Mungu ni kazini, sijawahi kufanya vitu vya namna hiyo. Mimi namheshimu Mungu, mimi nimekaa katika usafi na utakatifu. Ndaga fije mtu wa mundu wa kiara. Ngoja nikwambie, mume wako anatoka nje, labda ni dereva. Mume wako anatoka nje, labda ni dereva wa ruti za mbali. Sasa huko anakutana na watu mbalimbali, kumbe anakutana na Waanaki. Mwanamke ni Anaki, analala naye. Akishalala naye yule, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba mtu akilala na kahaba ameungamanisha mwili wake na yule kahaba, na yeye ni kahaba. Maanake nini? Yule mwanaume sasa analileta lile lianaki, linakuja kwako ndani ya nyumba yenu, litakukontrol wewe mke wake ndani ya ndoa, litakontrol na vijana wenu katika nyumba hiyo, wote mnakuwa chini ya miliki ya Anaki. Mambo hayawezi kwenda, pesa haziwezi kukamatika, mali haiwezi kukaa, uchumi hauwezi kukaa. Utakuwa ndani ya moyo unaona gepu. Hebu sema gepu, hebu sema gepu. Unasema mimi nilikuwa mtu wa kufika mahali fulani, mimi nilikuwa mtu wa kuwa na nafasi fulani kijamii, ningekuwa na gari, ningekuwa na nyumba nzuri, ningekuwa nakaa mahali pazuri, ningekuwa na fedha nzuri, lakini nafikiri kuna kitu fulani kimepungua. Hicho kitu fulani ni wana wa Anaki wamekichukua hicho kitu fulani. Umebaki hohi hai, huna fedha, huna mali, huna pesa, huna ndoa, kile kitu kimeondoka. Hiyo ndio kazi ya wana wa Anaki. Leo tungewachukia, leo wote tuje kwa nia moja, tuwabanjue kwa jina la Yesu, tuwabanjue kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mume yuko kazini, ofisini, amemwona dada moja anavaa tight huko ndani, ameumbika, ni mwanamke mzuri. Mwanaume anamchukua mwanamke huyo, wala hajui ni nani, kumbe ni mwana wa Anaki. Anambeba huyo mama, anarudi nyumbani, anamwachia mke wake matatizo. E Mungu wangu, e Baba yangu, e wapendwa wenzangu mnaosikiliza, biashara zimeharibika. Zimeharibiwa na nani? Wana wa Anaki wanaharibu biashara. Ndio, ulikuwa na rafiki mwanaume, ugali kichwani, amudara. Ulikuwa na rafiki huyo alikuingizia hilo ni Anaki, maana hao wanayo kama yote, kama yote wanayo ugali kichwani, wanayo kama yote. Ndio maana anasema Yesu si Mungu. Kwa nini? Anaki amekaa ndani ya miili yao, ndani ya mioyo yao. Sasa na wewe na kiherehere chako, mimi mwanamke mzuri nimejazia nini? Ameniambia ananipenda. Nani? Ugali kichwani, ukaanguka naye, Anaki unaye. Kila ukifanya biashara haiendi, ukifunga haiendi, usiku ukilala anakuja analala na wewe. Mwana wa Anaki huyo, apigwe asipigwe leo? Apigwe asipigwe leo? Nauliza, apigwe asipigwe leo? Binti mdogo miaka 14, miaka 16, Anameolewa tayari, ameolewa na huyo Anaki. Kuna mtu anammiliki, lakini ni binti. Ndio maana unamuona anafanya vitu vya ajabu ajabu tu, haeleweki, haelekezeki. Ni binti wa ajabu ajabu tu, anapenda vitu ambavyo ni vimepitiliza. Anapenda ushoga, binti mdogo, nani kamfundisha? Anapenda ushoga, kijana wa kiume mdogo tu, anapenda ushoga, anapenda usagaji. Nani kamfundisha usagaji? Aliyemfundisha usagaji ni Anaki. Akija kanisani ukimwambia Biblia inasema hivi, anasema mchungaji amezeeka, weka pembeni. Na wewe uzee unakufuata, lakini una Anaki ndani ya mwili wako, una Anaki ndani ya mwili wako, una Anaki ndani ya mwili wako. Leo tunamtoa kwa jina la Yesu, leo tunamtoa kwa jina la Yesu. Vijana wamejaa maanaki ndani ya mioyo yao, wameyabeba maanaki. Nimekwambia hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa chochote. Amesema katika Yuda 1 mstari wa 8, hutia mwili uchafu katika kuota kwao na kuyakataa mafundisho. Ndio, mwangalie mtoto wako anayapenda mafundisho ya neno la Mungu? Jibu ni la. Ndio, alilala na Anaki mwenyewe, akamwachia roho zake, sasa ziko hapo. Unaweza kuwa ulilala na Anaki miaka 30 imepita, miaka 50 imepita, lakini wewe katika ulimwengu wa roho unaonekana ni mume wa, ni mume wa, ni mke wa, wana wa Anaki. Na wakikamata uchumi wanakamata kweli. Tunaomba hakuna, hawatoki. Na sisi kwa sababu tunamjua Mungu, tunajijua siri za Mungu, tunajua vitu vilivyofungwa katika siri za Mungu, wanatutesa sana kwa sababu wanajua tunalopanga la kuwakata, ila hatujajua namna gani ya kuwakata. Leo tutajua namna ya kuwakata. Tuko tayari yaondoke leo? Tuko tayari yaondoke leo? Wanazuia baraka, usipate baraka. Unaona kabisa muujiza ule unakuja, kuna umeajiriwa upate kazi, kuna kazi inakuja. Naongea na kijana mmoja ananiambia, nimesoma na vyeti vyangu na digrii yangu ya daktari. Anasema niliitwa kwenda kufanya kazi mahali fulani. Nilipoitwa kwenda kufanya kazi mahali fulani, nimepewa na fedha za kuanzia kazi. Ndugu yangu, kesho nilifukuzwa, ondoka, hatukutaki. Nani anayefanya kazi hiyo? Anaki yuko ndani ya mtu, anamwambia muondoeni huyo, hataki kupata baraka. Mikosi mingi tu wanadamu wanayo, ni wana wa Anaki wanasababisha tusiwe na uchumi mzuri, tusiwe na pesa nzuri, tusiwe na afya nzuri, tusiwe na ndoa nzuri, tusiwe na maisha mazuri, tuishi maisha kama vile vipofu na viziwi. Mwizi haji ila aibe na kuchinja. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nani ananiambia kwamba wako waizi wana wa Anaki ndani ya mwili wake? Leo wapigwe na Bwana Yesu kwa jina la Bwana. Weka mkono mbinguni, sema hivi, mimi ninao. Kama unao, weka mikono mbinguni miwili yote. Kama unajua una wana wa Anaki, usiwafiche, msikilizaji wangu, usiwafiche. Usiku kilala, wanakuja wanaota ndoto na wewe. Mume wako humtaki tena, mke wako humtaki tena, unamtamani yule yule wa siku wa usiku akija. Mwapotea kwa sababu hamyajui uwezo wa neno la Mungu. Ni nani unayelala naye kwenye usiku ndotoni? Ulikuwa hujajua, unasema naota ndoto babu aliyekufa, naota ndoto bibi aliyekufa anakuja kuongea na mimi. Ndio, yule unayemuona katika roho ni kiumbe cha kiroho kimevaa mwili wa kibinadamu. Jina lingine wakasema mizimu, ungesema jina hilo, lakini ni malaika waliomwasi Mungu, wanakuja wakibeba sura ya bibi yako, ya mume wako aliyekufa, wanakuja ili kujaribu kuendelea kukudanganya na wewe uwaamini, uendelee kuamini, wakupeleke jehanamu ya moto. Pale Kalvari yote yalikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, sema pale Kalvari yote yalikwisha kwa jina la Yesu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema kwa nguvu. Biblia inasema Ufunuo Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa ushuhuda wa neno la Mungu na kwa damu ya Yesu. Tutawashinda hao kwa damu ya Yesu. Simama juu pale ulipo, ndugu unayenisikiliza katika Isaya Kapagi TV, simama juu pale ulipo, wewe uliyeko hapa kanisani, watoto wangewaweka chini. Tunaingia kwenye mapambano. Yesu anaingia kwenye mapambano, anaingia kwenye mapambano. Ametufundisha.
Ametufunulia siri, tumejua tuna wana wa Anaki, wamekula pesa zetu, wamekula afya zetu, wamekula. Ndugu zangu, mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anayetuletea magonjwa ni wana wa Anaki. Sema leo wanatoka kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema leo wanatoka kwa jina la Yesu. Nataka tusimame wote sasa wakati huu. Watoto wasimame, mabinti wasimame. Una roho ziko ndani yako. Wanasema huyu binti ni mchawi, wala sio mchawi. Huyu ana wana wa Anaki wamemmiliki, wamemkalia. Usiku anamtoa, nenda kawange huku na kule. Usiku anamtoa. Hao ni wana wa Anaki. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Ainywae damu yangu na kuula mwili wangu yuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Leo tutakula mwili wa Yesu kwa imani katika jina la Yesu. Leo tutakunywa damu ya Yesu kwa imani katika jina la Yesu. Jumapili ijayo tutakwenda kula kikawaida, tutakula mkate, tutakunywa na damu, inaitwa meza ya Bwana. Tupigilie msumari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale Kalvari yote alikwisha. Yesu alisulubiwa pale Goligota juu ya fuvu la Goliati. Ningesema juu, Yesu alisulubishwa juu ya mti, chini yake palikuwa na fuvu la Waanaki akina Goliati. Kumbe hii ni ngoma nzito wapendwa, hii vita si ndogo. Mpaka mwanaume alitoka mbinguni, alikubali avuliwe nguo zote uchi, zote uchi. Alikubali avuliwe nguo zote uchi, alafu apigwe ili atokoe na viumbe hivi vya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yote alimaliza. Naomba tushushie kitu tuimbe huu wimbo. Naomba tuimbe huu wimbo. Naomba imba kwa nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini mimi nina Anaki ndani ya mwili wangu? Piga mkono tu namna hii. Weka mkono hivi. Ukiona usiku nalala na watu, ukiona usiku nakandamizwa na majitu sio ya juu, ukiona biashara haziendi, kazi haziendi, ukiona humpendi Yesu, unachukia kanisani, unachukia kuomba, ujione Waanaki. Hebu weka mkono mbinguni namna hii. Nataka nione mikono hapa. Acha unafiki, weka mikono mbinguni. Ukiona una magonjwa ndani ya mwili wako, ujue una wana wa Anaki wanakutesa. Na ngoja nikwambie, wanaweza kukuwekea uzito, yaani usimpende Yesu hata kidogo. Wengine wanafurahi, wengine wanaimba, wengine wanampenda Yesu, lakini wewe unainamisha kichwa hivi. Wangekwambia leo kuna harusi, leo kuna mpira Simba na Yanga, unainuka hivi, meno yote nje, mpaka unaona jina la mwisho. Lakini kanisani ukija umeinama chini hivi kama kondoo anaenda kuchinjwa. Wana wa Anaki hao wanakwambia wewe hapa sio pako. Hapa hutaki ukae kanisani hapa. Hapa kwa walokole wajinga. Wanatuita sisi ni wajinga. Hao ni wana wa Anaki. Wangapi wanasema wewe una wana wa Anaki? Weka mikono mbinguni miwili yote namna hiyo. Yes, weka mikono miwili mbinguni namna hiyo. Angalia, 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 angalia. Yes, angalia. Nataka tuimbe wimbo huu. Tunapoimba wimbo weka mikono hiyo mbinguni. Alafu tutaenda kwenye toba. Tutubu dhambi ya kuwakaribisha Waanaki katika miili yetu. Tutubu dhambi ya kuwafanya wawe waume zetu, wawe wake zetu. Na kuna vitoto vidogo hapa ni vianaki, anaki kabisa. Vinafanya mambo ya ajabu vikiwa mtaani huko. Ni vimbea, ni visengenyaji, waizi, waizi kabisa. Mtoto mdogo mwizi ana roho za Anaki. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Magonjwa yanaondoka, yanaondoka, magonjwa yanaondoka pale Kalvari, yote alimaliza, Alimaliza yote, alimaliza pale Kalvari. Umaskini unaondoka, unaondoka, umaskini unaondoka pale Kalvari, yote alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Magonjwa yanaondoka, yanaondoka, mapepo yanaondoka pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Magonjwa yanaondoka, yanaondoka, mapepo yanaondoka pale Kalvari, wewe yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Leo tunapona, tunapona, leo tunapona kwa jina la Yesu, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama una kanga, funga kidogo, funga hapa kwenye kiuno, funga kanga kwenye kiuno, acha kichwa wazi kama ikiwezekana, alafu tende tuweke mikono mbinguni namna hii. Nimekwambia ni kesi nzito hii wapendwa, hii si kesi ya mchezo. Kuna watu wana mapepo, wana mashetani, wana nguvu za giza. Unapoambiwa maneno yote hayo, hivyo ni viumbe viko ndani yako, ni malaika waliomwasi Mungu wako kwenye mwili wako. Hiyo sio kazi nyepesi, hiyo ni kazi nzito, hiyo ni kazi nzito. Bwana asifiwe. Naomba weka mikono miwili mbinguni sasa namna hii, kwa dhamiri yako iliyo njema, kwa dhamiri yako iliyo njema, kwa dhamiri yako iliyo njema. Unajua kabisa wewe una Anaki, wana wa Anaki wanakumiliki. Uongo kweli? Unajua kabisa mimi magonjwa haya sio saizi yangu, ni wana wa Anaki. Na baada ya maombi haya kuna watu mnapokea miujiza pale Marekani, kuna watu wanapokea miujiza pale Kenya. Rafiki yangu ananifuatilia mahubiri haya leo, napokea muujiza. Hizo tabia za uasherati, hizo tabia za uzinzi zinaondoka leo, zinaondoka leo. Ufukara unaondoka leo, umasikini unaondoka leo, roho za kutondolea baraka zinaondoka leo. Umefunga, umeomba, imeshindikana, leo nalo tangazo kwako. Jumapili ijayo tutakula meza ya Bwana kabisa. Leo tunakula katika roho, tunakula kwa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisikii watu wakiitikia kwa nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kuomba sasa? Tuko tayari kuomba? Tunataka tuombe toba kwanza, tusafishe njia. Yesu hawezi kuja kupigana na viumbe vya kiroho wakati bado kuna uchafu. Lazima tutubu. Njia ya kumkaribia Yesu ni kwa toba, kwa njia ya damu yake. Sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, ulisema Mathayo 26 mstari 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu. Vijana, weka mikono mbinguni, acha kujifanya wewe mtakatifu. Mabinti wote wadogo kwa wakubwa, weka mikono mbinguni, acha kujifanya umefika. Hiyo vita nzito, vita kubwa. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, mlima huu uko ndani yangu, viumbe vya kiroho vimenikalia, usiku vinanitembelea, naota ndoto vinanitembelea, naona maono, napata pesa kesho, napata madini kesho, nikiamka sina kitu, naotesha ndoto, nina gari nzuri, nina nyumba nzuri, nina mume mzuri, nikiamka kesho sina chochote, ninaota ndoto, nanyonyesha mtoto. Yesu, kumbe ni viumbe vya kiroho, ni wana wa Anaki. Ninaota ndoto, Ninanyonyesha mtoto kwenye ndoto, ninafunga ndoa kwenye ndoto, napelekwa baharini kwenye ndoto, nafunga ndoa na mume ninaye amenivika pete, kumbe kiumbe cha kiroho, wana wa Anaki. Ee Yesu, nimetambua leo magonjwa niliyo nayo ni wana wa Anaki, ni wana wa Anaki wamesababisha. Madeni niliyo nayo ni wana wa Anaki wamesababisha. Nimeshindwa hata kujenga nyumba yangu kwa sababu ya madeni. Ee Yesu, nimeachwa na mume wangu kwa sababu ya madeni. Imani ndani yangu imeondoka kwa sababu ya wana wa Anaki. Ee Yesu, nakiri mbele zako, naomba toba. Mume wangu alilala na wana wa Anaki akaniletea mimi. Mke wangu alilala na wana wa Anaki, ugali kichwani, viumbe vimeingia kwangu. Usiku nikilala naota nazini. Ee Yesu, umesema katika neno lako, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mimi sili mema ya nchi, mimi sina raha, sina pesa, sina chakula, nakaa nyumba za kupanga, sina nguo nzuri, sina gari nzuri, sina mavazi mazuri, sina mke mzuri, sina mume mzuri. Yesu, naomba toba. Nina viumbe vimenimiliki, nina malaika wananimiliki, viumbe vya kiroho wameteka nafsi yangu, wameteka nafsi yangu, wamenioa, na cheti cha ndoa kimegongwa muhuri ya kwamba sitaachwa. E Yesu, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba rehema. Usiku wa manane naota ndoto, niko kijijini kwetu, kijijini kabisa tulikohama zamani. Kumbe viumbe vya kiroho vinanifuatilia, vinanidanganya ya kwamba wale ninaongea nao ni wazazi wangu waliokufa. Kumbe ni wana wa Anaki, wameharibu biashara, wameharibu ndoa yangu, wameharibu uchumi wangu. Sina pesa tena, sina maendeleo tena, nikifanya biashara haziendi vizuri. Wana wa Anaki wameleta magonjwa kwangu, wameleta mateso kwangu. Ee Yesu, ee Yesu, nakuja kwako, najificha ndani yako, maana neno lako linasema pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Ninao mlima, wana wa Anaki wamenipiga upofu nisisikilize mahubiri, wamenipiga upofu nishindwe kuomba, wamenipiga upofu nishindwe kuhubiri wengine. Yes, leo inatosha, inatosha. Na mimina machozi mbele yako, hivi viumbe wana wa Anaki imewatosha, imewatosha, imewatosha. Naingia ndani yako, ndani ya damu yako iliyomwagika Kalvari, naingia pale Kalvari kwa imani, kwa imani naingia ndani ya damu yako, maana kwa ile damu yako uliingia ndani ya damu yangu ukaviondoa hivyo viumbe, na leo sasa uviondoe kwa namna nyingine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema, aulaye mwili wangu, nimekula neno lako, ainywaye damu yangu, nimelisikia neno lako, nimekunywa damu yako kwa imani. Njoo Yesu, njoo Yesu, usiondoe hizo roho, uondoe hao malaika wameleta magonjwa, wameleta umasikini, wameleta masikini, wamenitenganisha ndoa yangu, wameleta roho za kichawi, wameenda mpaka kwa watoto wangu. Karibu leo Yesu, uondoe mlima huu, mlima huu, piga kelele, mlima huu uliopitia mume wangu, mlima huu uliopitia mke wangu. Waanaki ni mlima Wanalala na mimi usiku. Waanaki ni mlima, wameondoa baraka katika maisha yangu. Waanaki ni mlima. Yesu, leo hii karibu ndani yangu, piga kelele, karibu ndani yangu, upigane nao mwenyewe, maana neno lako linasema wewe utapigana, mimi nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya, nitanyamaza kimya. Yesu, Yesu, jemedari mkuu, jemedari mkuu, ingia sasa upigane mwenyewe kwa jina la Yesu. Viumbe vya kiroho, wana wa Anaki, mnaolala na mimi usiku, nimetubu kwa Yesu, nimetubu kwa Yesu. Wana wa Anaki mliokaa kwenye viuno vyangu, kwenye kifua changu, kwenye shingo langu, kwenye kiuno changu, kwenye sukari, mmeleta kisukari kwenye damu yangu kwa jina la Yesu. Mmeleta presha, mmeleta presha, piga kelele, mmeleta magonjwa, mmeleta kansa. Naomba usiniangalie uso wangu, mwangalie Yesu. Acha kunikodolea macho, mkodolee Yesu mbinguni. Bwana asifiwe. Fumba macho yako, alafu piga kelele kwa Yesu. Bwana asifiwe. Naona watu wananikodolea macho mimi, mkodolee asionekana. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sema Yesu. Wako wanaume wanalala na mimi kitandani usiku, wananitokea kwa sura za mjomba, kwa sura za baba, kwa sura ya mama, wananipiga, wananiumiza. Hao ni Waanaki, wana wa Anaki. Hakika Yesu ninao. Naomba shughulika, dada yangu, kaka yangu, shughulika. Hebu concentrate maombi haya, usisimame tu kama mnazi, anza kuzunguka. Hii ni vita, nimekwambia hii ni vita. Usisimame tu kama vile yani wewe bosi fulani, unatakiwa utembee, uzunguke. Hii ni vita pale chumbani kwako, hii ni vita. Ni wewe ulilala na yule mwanaume ukayachukua yale maroho, ulilala na yule mwanamke ukayachukua yale maroho, na wengine mmezaa watoto, watoto hawaeleweki, wana roho chafu hizo za kupenda ushoga. Ni mtoto mdogo umemzaa anapenda ushoga, manake baba yake alikuwa na tabia hizo, ana viumbe vya kiroho. Yes, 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 yes. Tumetubu wapendwa, tumetubu wapendwa, tumetubu wapendwa. Damu ya Yesu iko hapo, damu ya Yesu iko hapo kwako, damu ya Yesu iko kichwani kwako, damu ya Yesu iko miguuni kwako, tumboni kwako, damu ya Yesu iko hapo, naiona iko ndani yako kwa ajili ya kazi. Damu ya Yesu inavunja agano, damu ya Yesu inabomoa agano la viumbe vingine vya kiroho. Nasema naomba uconcentrate maombi, hebu tafakari maombi, tafakari maombi kwa upako, tafakari maombi kwa nguvu, tafakari maombi. Hicho kiumbe Yesu alikufa kwa ajili ya hicho kiumbe ili kisiendelee kukaa kwa wanadamu, lakini sisi hatuna vita navyo, tunalala tunaamka, vinaendelea kututesa, tunalala tunaamka, vinaendelea kulala na sisi. Nataka tupigane navyo. Yesu yuko ndani yetu, mwambie Yesu, nataka upigane na hivi viumbe kama ulivyopigana Kalvari, kama ulivyopigana Kalvari. Leo nataka upigane navyo, upigane navyo. Mwite Yesu apigane navyo, yuko na wewe hapo ulipo. Mwambie Yesu, pigana na hivi viumbe, vimeleta magonjwa ndani ya mwili wangu, vimeleta kisukari, vimeleta presha, vimeleta kansa ndani ya mwili wangu. Viumbe vya kiroho hivyo viko ndani ya mwili wako, vinaanza kuchangamka, vinachangamka, vinachangamka. Naomba shughulika na mikono yako, usimwangalie mwingine, usimwangalie mwingine. Hicho ni kiumbe cha kushindana nacho. Yanta yampa, yanta yampa. Naomba shughulika mwanamke, shughulika mwanaume. Hicho ni kiumbe kinaleta ndoto usiku, kinaleta ndoto usiku. Leo kinapigwa kwa jina la Yesu. Litie jina la Yesu, litie jina la Yesu, itie damu, itie damu ya Yesu. Sema wewe kiumbe cha kiroho, nakujia kwa damu ya Yesu, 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 nakujia kwa damu ya Yesu. Sema nakujia kwa damu ya Yesu. Viumbe vya kiroho mlio ndani ya mwili wangu, nakujia kwa damu ya Yesu. Tumia mikono, tumia miguu, tembea tembea, tumia mikono, tumia miguu, tumia mikono, tumia miguu. Sema nakujia wewe kiumbe uliye ndani ya kiuno changu, ndani ya tumbo la uzazi, wewe kiumbe nakujia, wewe kiumbe nakujia. Nikishika mimba unaitoa, nikishika pesa zinaondoka. Umeleta madeni, umeleta madeni, unaharibu biashara zangu. Wewe kiumbe cha kiroho umeleta magonjwa leo kwa jina la Yesu nakujia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakujia, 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 nakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu pale nyumbani ulipo. Shika mikono yako miwili kama unakunywa maji vile, kama unakunywa maji kwa imani, kunywa damu ya Yesu. Sema nakunywa damu ya Yesu, nakunywa damu ya Yesu, nakunywa damu ya Yesu, nakunywa damu ya Yesu. Inaingia kuviharibu viumbe, kuviharibu viumbe vya kiroho, kuharibu wana wa Anaki. Kunywa damu kwa imani. Usiniangalie mimi, iangalie mbingu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Usinikodolee macho mimi, mkodolee Yesu macho, mkodolee Yesu macho, mkodolee Yesu macho. Sema nakunywa damu, nakunywa damu, kama vile unakunywa maji, kama vile unakunywa maji. Viumbe vya kiroho, viumbe vya kiroho, angalia damu hiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo hapo, hiyo hapo. Nimekwambia shughulika, damu ya Yesu hiyo ndani yako, ndani yako inavivuruga, inavivuruga viumbe vya kiroho. Yambo shekera yasanamoroya lea toposa, viumbe vya kiroho. Sikia jina la Yesu, sikia jina la Yesu. Viumbe vya kiroho, unalala na huyo kijana, unalala na huyo binti, kwa jina la Yesu. Viumbe vya kiroho, viumbe vya kiroho, viumbe vya kiroho, unalala na huyu mama na huyu dada na huyu kaka. Ndio, ndio, leo tumekuona, leo tumekujua. Wewe ni mlima, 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 kiumbe cha kiroho. Yes, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, piga, piga sasa, kiumbe cha kiroho, piga, piga mwenyewe, piga mwenyewe. Sema kwa damu ya Yesu na kushinda, kwa jina la Yesu na kushinda. Mwangalie jirani yako, akianguka mshikilie, akianguka mshikilie, piga, piga, piga. Kiumbe hicho, kiumbe hicho kinakutesa, kinakutesa. Piga, piga, piga mwanamke, piga mwanaume, piga kwa mikono yako, kanyaga, usichoke. Bwana umechoka, umelegea, umelegea, piga hicho kiumbe. Piga, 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 piga hicho kiumbe, kiumbe cha kiroho. Hawa wana wa Anaki wanalala wewe kwenye ndoto, wapige, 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 wapige kwa jina la Yesu. Wanakuambia wewe ni mchawi, unaruka usiku, kumbe ni wana wa Anaki wako mwilini mwako. Piga, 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 piga mwanamke, piga mwanaume, piga, tikisa kichwa, tikisa kichwa, kitaki kufanya kazi. Kiambie kichwa, umebeba wana wa Anaki na kuponda leo, na kuponda leo, na kuponda leo. Wana wa Anaki, piga! Malaika, shuka na jeshi, shuka na jeshi, piga viumbe kwa vijana hawa, vijana hawa wanaojichua, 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 masturbation, masturbation, piga, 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 piga viumbe hivyo, piga viumbe hivyo, piga viumbe hivyo. Wewe tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono, piga, shughulika, piga, shughulika, haribu, haribu madhabahu yao, haribu madhabahu yao, haribu makao yao, piga sasa, piga viumbe vya kiroho, piga, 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 piga mwanaume pale nyumbani, piga, kiambie kiumbe cha kiroho, unalala mimi usiku, ninakupiga leo, ninakupiga leo, niachie kichwa. Naomba changamka, wewe dada pale, wewe dada pale changamka, wewe dada pale changamka, piga, piga, yambie nakupiga leo kwa watoto wangu, nakupiga unayekuja kulala mimi usiku kwenye ndoto, kwenye ndoto, wewe ni kiumbe cha kiroho, unaleta roho za kulewa pombe, kuzini, ninakupiga wana wa Anaki. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Usiangalie wenzako, angalia mwili wako, angalia nafsi yako. Unateseka, unaumia. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Nyie viumbe, moto uko juu yenu, moto uko juu yenu. Viumbe vya kiroho, moto uko juu yenu. Wana wa Anaki, wana wa Anaki, napigwa leo, napigwa leo, napigwa leo, napigwa leo, mnapigwa, mnapigwa, mnapigwa leo, mnapigwa leo, mnapigwa leo, mnapigwa leo. Wanawake kasirika, wanaume kasirika, piga hivyo viumbe, vinaleta biashara mbaya, vinaleta biashara mbaya, vimeharibu biashara zetu, kazi zetu, elimu zetu. Piga, vinaleta usagaji, vinaleta usagaji, tabia mbaya za usagaji, tabia mbaya za usagaji, za usodoma. Piga vijana.
Ndio, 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 ndio. Vunja, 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 vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao. Piga, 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 piga madhabahu zao. Haribu, haribu, haribu roho hizo, haribu roho za mapepo hao. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, ongea wewe uliyechangamka, endelea kuvipiga, endelea kuvipiga, viondoke kwa watoto wako. Yesu, nakuona, nakuona dada, nakuona kaka, piga, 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 kanyaga, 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 waambie toka, toka kwenye tumbo, toka kwenye kichwa, toka kwenye miguu, niachie, niachie. Vijana, tumia mikono, tumia miguu. Wewe, wewe, wewe kijana, piga, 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 piga viumbe hivyo, piga viumbe vya kiroho, piga viondoke, viondoke kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Piga kwa watoto wako, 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 kwa mabinti zako. Viharibu, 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 viharibiwe. Yes. Wakati naendelea kukemea namna hiyo, kuvunja, vifukuze kabisa, visirudi kwako tena, visirudi kwako tena. Fukuza, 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 waambie nisiwaone hapa tena. Unajiona kabisa huna nguvu, wenzako wanaomba, wewe huna nguvu. Hebu sogea hapa. Unajiona huna nguvu, wenzako wanaomba, wewe huna nguvu. Sogea hapa, sogea hapa nikuombee.